Wow, wow. Yeah! It's a pretty girl. Unaitwa nani?
Naitwa Naifat.
Wow. Wewe ni mgeni eh?
Ndio, ni mgeni.
Sikia. Naitwa Amos. Ukipenda unaweza ukaniita Zungu la Unga. Nafahamika mtaani kote hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Naifat.
Wow. It's beautiful name. Vipi? Dau lako bei gani?
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Come on. Nini ambacho hukielewi? Wanawake wote wanaoishi humu ndani ni wanawake ambao wanajiuza. Sasa unashangaa vipi mimi kukuuliza wewe swala la dau?
Kwa kuwa kuna wanawake wanaokaa humu wanajiuza, basi na mimi ndio miongoni mwao, si ndio? Sikia nikwambie, mimi sio wa hivyo, sio tunaelewana? Naomba ukome.
Amos.
Yes baby.
Tena ukome siku nyingine, hapa hamna mkopo hapa. Nyoo. Na wewe shangaa nini? Usipite na zako au?
Baba! Niache! Baba yuko wapi?
Baba ametoka.
Kama alikuwa hataki kunitibu singeniambia. Wewe unaona nini cha amenifanyia baba? Nimekuja ili anitibu au niongezee matatizo?
Baba nia yake ni kukusaidia. Lakini mimi nashangaa, mbona tumbo limeongezeka?
Angalia mimi. Niangalie mimi. Baba amenifanyia nini mimi? Baba amenifanyia mimi nini? Sitaki kusikia hicho mimi.
Naomba tukaongelee ndani. Usiwape watu faida. Hata kama baba atachelewa kuja, Mimi nitajua cha kufanya, usijali. Nakuomba. Usijali sana.
Za asubuhi.
Salama vipi?
Vipi kuhusiana na kaka Makoti? Maana sijaongea naye, sijapata muda wa kuongea naye jana.
Mimi nikajua ujue muda wote uko naye nje, maana ametoka muda mrefu sana ndani.
Afu je basi acha masiara. Mimi ndo kwanza hapo naona anafika. Nikaona ni wewe asubuhi nije kuongea na kaka Makoti, ananiambia tena yupo. Sipendi masiara yako.
Wewe ndo unafika. Kwa hiyo sasa atakuwa ameelekea wapi? Hebu ngoja basi nimwangalie huku nyuma. Huenda yuko nyuma sawa. Huku nyuma pia hayupo.
Unajua basi mimi sipendi ujinga. Unaniambiaje kaka Makoti hayupo na kati ulikuwa naye wewe? Tusichanganyane. Nimetoka kwenye sekeseke la baba, sasa hivi unaniambia kaka Makoti hayupo kweli?
Naifat, cool down.
Unaniambiaje cool down na kati kakaangu hayupo?
Hata ni mazungumzo gani ambayo unazungumza? Yule sio mtoto mdogo. Makoti ni mtu mzima. Huenda yupo ananyosha nyosha miguu atarudi. Huo muda ndo sahihi ambao mimi naona uandae chai. Baadaye akirudi tutaendelea, tutazungumza hayo mambo mnaotaka kuzungumza. Taki kwa hivyo. Kwa vile kucheki kidogo. Upendeza. Ndio basi.
Karibu. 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 Nikusaidie nini?
Kakako nimemkuta.
Hapa tena.
Unataka niende wapi?
Malaika, mume wako amefariki na bado kuna zagazaga hili ambalo linaendelea. Eh? Wewe sasa hivi ndio ubaki ndani, ukae kizuka, ukae eda mama. Unakuja hapa unatengeneza picha gani kwa watu?
Mimi ndio tulivyokubaliana. Alafu huyo alokufa kashakufa, uliobaki ni wewe. Mimi nataka nikushauri kitu. Yaani mimi kukaa mbali na wewe siwezi. Kwa hiyo babangu, nenda nyumbani, katoe barua, jitambulishe, unione ili tuwe huru. Kwa sababu haya yote tumeyafanya ili mimi na wewe tuwe huru.
Sawa, yote hayo yanawezekana, lakini nazungumzia kwa kipindi hichi. Eh? Unapaswa sasa hivi ukae eda Malaika, alafu baada ya hapo kila kitu kitafuata utaratibu tu. Mimi sina shida yoyote. Eh? Wewe unafikiri kama watu wakianza kuhisi kwamba mimi na wewe tuna mahusiano, aliyakuwa mume wako tu amefariki na situation nzima wewe unaielewa, unadhani mimi nitakuwa katika hali gani? Hebu nenda nyumbani bwana.
Hapa ndo nyumbani kwangu. Mimi nishafika.
Usitake kuniambia hujampata.
Nimejitahidi sana. Nimehangaika huku na kule. Nimezunguka kote hapa mtaani.
Lakini sijamuona Makoti.
Hivi basi hivi unanichukuliaje mimi? Eh? Wa kwanza alikuwa ni baba yangu na sasa hivi kaka Makoti. Unamruhusuje kaka Makoti kuondoka bila mimi kufika?
Sasa nimemruhusu mimi tena. Afu Naifati, hasira za nini? Eh? Wakati ni jambo mimi na wewe tukae chini tuzungumze. Tuangalie tunafanyaje, eh? Yeye atarudi kama ameweza kuamka mwenyewe asubuhi na kutoka. Anajua aliko kwenda, atarudi tu.
Mbona kama kuna vitu ambavyo vinaendelea au kuna kitu unanificha? Sikia nikwambie, sitaki ujinga, la sivyo utaniona mimi mbaya, utaiona sura yangu ya pili. Basiri.
Unanikosea Naifati. Sasa mimi najua nini? Eh? Hapo mimi ninachokijua ni nini? Nimekwambia yule sio mtoto mdogo. Jitihada za kumtafuta ni za mwanzo tu. Lakini naamini atarudi, naamini ni atarudi. Eh, kwa nini unashindwa kuniamini Naifati?
Alafu kingine, ulikosa sehemu zote za kunipeleka kulala mpaka ukaenda kwa yule msichana kunipeleka, msichana mwenyewe anajiuza kweli. Sasa nikwambie, kule siendi kulala tena. Niko lazi nilale nje ya nyumba, lakini sio kurudi kule. Nadhani umenielewa.
Ah, Naifati. Hapana Naifati. Lakini mjitahidi leo malizia kulala kule. Maana mimi najua tu ameondoka atarudi kaka. Sasa akirudi utakuwa tena ni changamoto ile ile. Sawa? Nitakutafutia sehemu nyingine na kuahidi nitakutafutia sehemu nyingine ambapo utapumzika kwa amani tu.
Ninachotaka ni kakaangu Makoti awe hapa.
Karibu chakula.
Mima, baba yuko wapi? Mima, baba yako yuko wapi?
Nimejaribu kumpigia baba lakini hapatikani.
Mima, umenileta unitibu, umenileta uniangamize.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Umenidanganya dawa wewe na baba yako kwamba nikitumia dawa nitapona. Baada ya kupona ndo tatizo limezidi kuongezeka. Nini hiki mnanifanyia mimi jamani?
Usiseme hivyo. Mimi bado nipo upande wako na bado najaribu kukusaidia. Na kuomba uwe na subira.
Namtaka baba sasa hivi. Namtaka baba. Mima.
Unatakiwa ule ili upate nguvu. Unavyokaa hivyo hakuna lolote litatokea. Cha muhimu tumsubirie baba.
Yes!
Nakuomba.
Usishike mimi mpumbavu wewe. Wewe pamoja na babako tunawapuzi wewe. Mmenidanganya mimi. Mmenidanganya, mmekuja kunitibu kumbe mmekuja kuniangamiza. Katika hali kama hii hata nani anaweza kuvumilia? Mimi unafurahi kuniona nikiwa hivi mimi? Unafurahi? Unafurahi mimi? Ah. Mima. Mima.
Malaika mwanangu,
Ndiyo baba.
uko sawa? Manake kuanzia asubuhi nimekuona hauko sawa. Halafu saa hizi natoka na kuona mwanangu unatapika.
Una shida gani? Ukiangalia mwanangu, uko kwenye eda. Na eda mtu haruhusiwi kutoka nje. Sasa chochote kiko ndani. Shida nini mpaka unatoka kutapika huku? Kuna watu wanakuona. Hebu niambie, mimi babako, usinifiche. Unajisikiaje kwenye mwili wako?
Kiukweli baba, mimi mwenyewe hata sielewi, lakini najisikia tu kichefuchefu.
Sasa cha msingi, sababu mimi ni baba, tangia asubuhi sijakuona hauko sawa. Naomba inabidi upelekwe kwenye vipimo. Na inaweza ikawa malaria au UTI au kitu gani, mimi sijui. Mimi ni babako. Nakumbuka wewe ni mpendwa wangu mkubwa. Lazima niangalie hali ilivyo. Upelekwe hospitalini ukapata vipimo, basi tujue kinachoendelea kitu gani ili uweze kupata tiba.
Sawa baba.
Tafadhali. Wakati wa mwanangu, dini yetu ya Kiislamu hairuhusu kabisa kuwa nje. Tafadhali. Unajisikia vibaya, kila kitu kiko ndani. Vyoo viko ndani, maji yako ndani, kila kitu kiko ndani. Huku nje kwenye nini? Naomba tulie ndani binti yangu. Sawa mama?
Sawa baba, naomba unisamehe, ni bahati mbaya tu.
Sana nakuomba. Rudi ndani.
Umenitia nini huku wani huku?
Baba, yani kama ningejua baba, nisingekuamini kabisa. Najuta.
Mimi na roho ya paka, na hizo sio shida zangu, hizo ni shida zenu nyinyi, kwa sababu mmeshindwa kutimiza masharti ya dawa. Mimi sina jambo lingine tena la kuweza kufanya chochote kile, na tumwache sasa azae,
Semaje baba?
tumwache ajifungue.
Mtoto wa kiume anawezaje kujifungua? Naomba unisikilize. Kuanzia sasa hivi naomba utafute mbinu yoyote umsaidie yule kijana, na nina imani unaweza kumsaidia.
Nimejitahidi sana kumsaidia, nimekupa dawa, ameshindwa masharti. Nifanye nini lingine? Unataka nifanye nini? Na ndio maana kushauri mwanangu, tumwache ajifungue. Shida iko wapi? Narudia mara ya mwisho, hakuna njia nyingine zaidi ya kujifungua.
Umeona itoshi ulichonifanyia mpaka umeamua unifuate na kwenye ndoto, sivyo? Unahisi nafurahia kile ambacho nakipitia mimi? Nafurahia mateso ambayo unanipitisha mimi mzee. Umeita kuja kunisaidia, umeita kuja kuniangamiza. Wewe mzee ni mchawi pamoja na familia yako. Wewe mzee ni mpumbavu wewe.
Hapo bado nitakukomesha zaidi ya hapo. Utazaa mjusi, utazaa chura, utazaa fisi. Utajua mwenyewe umeshinda masharti. Sina namna ya kukusaidia tena.
Sasa nimechoka na hicho ulichokifanya.